Sasa wakati Yanga ikiendelea kufanya usajili wake, mabosi wa Simba nao tayari wameshajipanga na wameanza mambo yao kimya kimya kwa ajili ya kuweza kunasa saini za baadhi ya wachezaji. Karibu sana ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi tu nikuulize kama umesubscribe. Kama bado, basi subscribe sasa hivi, kwa sababu baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ila kama tayari umeshajiunga na sisi, basi asante na ukaribie kwenye taarifa ama kwenye ulimwengu mwingine kabisa kuweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Mimi ni Johnny Martin, assalamu alaikum. Sasa hivi kubwa zaidi ni kuhusiana na mbio ama kuhusiana na harakati za usajili. Kila mtu anataka kuweza kuboresha kikosi chake, sana sana kwenye timu ambazo zinashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu mwingine ambao utaanza wa mwaka 2019 2020. Sasa wakati huo Yanga imeendelea kufanya usajili wake na mabosi wa Simba nao tayari wameshajipanga na wameanza mambo yao kwa ajili ya kuweza kukisuka ama kwa ajili ya kuweza kutengeneza kikosi, kuongezea makali japokuwa kwa kidogo. Mpaka sasa Simba imeelezwa kwamba huenda imeshamalizana na kiungo mshambuliaji kutokea pale nchini Kenya kwenye klabu ya Gor Mahia pamoja na timu ya taifa ya Kenya Francis Kahata pamoja na beki wa kulia wa Lipuli FC Haruna Shamte ambao tayari wameshanyatiwa na klabu ya Simba. Lakini taarifa ndani zinasema kwamba ishu ya Kahata, uongozi wa Simba upo katika hatua za mwisho kwa ajili ya kuweza kumalizana naye na umepanga kumsainisha mkataba mapema kabla ya kuanza majukumu ya kuitumikia timu yake ya taifa ya pale nchini Kenya kwenye Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON, lakini pia baadaye mwezi ujao huko nchini Misri ambayo mashindano hayo yatakuwa yanafanyika. Amezungumza mmoja kati ya mtu ambaye ametoa taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba, lakini baada ya kutafutwa Kahata mwenyewe amesema kwamba ishu hiyo bado haijakamilika. Nipo nyumbani Kenya nikiwa na timu ya taifa, tunajiandaa na AFCON ambapo tutasafiri kuelekea nchini Ufaransa kwa ajili ya kuweza kuweka kambi. Simba wanamtaka Kahata kuchukua nafasi ya Mganda Emmanuel Okwi ambaye anatarajiwa kuondoka ndani ya kikosi hicho. Lakini pia taarifa za chini chini ambazo zinazungumzwa kuhusiana na Shamte Haruna ambaye ananyatiwa pia na kikosi cha Simba kutokea ndani ya klabu ya Lipuli FC. Yeye yuko tayari na ameshamalizana na klabu hiyo kwenye mazungumzo, ambapo limebaki suala la kuweza kusaini mkataba tu na ataletwa maalum kwa ajili ya kuweza kuchukua nafasi ya Zana Omari Kolebale ambaye ana uwezekano wa kuachwa pamoja na Shomari Kapombe ambaye amekuwa na majeraha ya mara kwa mara. Amezungumza mmoja kati ya watu ambao ametoa taarifa. Lakini pia imeelezwa kwamba kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems anahitaji kusajili beki wa kati na beki wa kushoto pamoja na kiungo mkabaji na mshambuliaji kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha Simba kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao 2019 2020. Hii ni ligi ama ni ligi ndogo kama Billnass alivyosema ama ni vipi? Hebu niandikie maoni yako kuhusiana na taarifa hizi ambazo umeweza kuzisikia, lakini pia kutokana na nguvu ambayo timu zimekuwa zikitumia kwa ajili ya kuweza kunasa saini za wachezaji ili kuweza kuboresha kikosi ama kwa ajili ya kuweza kuboresha timu zao. Na mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Asante na shukrani kwa wote ambao bado wameendelea kutufuatilia kupitia Voice Kitaa TV na wamesubscribe. Ila kama bado hujasubscribe, subscribe sasa ili taarifa hizi zikufikie kwa wakati. Assalamu alaikum.